Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 21 na 22, Biblia inasema, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipopaza na kuimba na kusifu, Bwana akawaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri. Walipokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Sikilizeni niwaambie kitu. Yehoshafati alikabiliwa na vita kubwa sana. Falme nyingine ziliungana zote kwa pamoja, wakasema tutahakikisha Yehoshafati tunamfuta. Yehoshafati alivyozipima nguvu zake akaona siwezi, akamsifu Mungu wake, akamtukuza Mungu wake, akatafuta na watu ambao watamsaidia kuimba tu na kumsifu Mungu, professionals, wana wa Asafu. Akawaambia sisi tunaenda vitani, lakini hii vita sioni namna yoyote tunaweza kuishinda. Na wasii nyie tangulieni mbele, ishara ya kwamba tumemtanguliza Mungu. Nendeni mkimsifu Mungu ya kwamba yeye ni Bwana wa vita.
Biblia inasema nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao. Bwana akaweka waviziao. Sasa ukienda deep kwenye kuchambua hili neno, Mungu alituma malaika waviziao. Yaani umekaa hivi papo, umekamatwa nyuma, umekufa. Waviziao. Hawa malaika hawakwenda kupigana vita, walienda kuwavizia wale watu wakawaua. Biblia inasema jeshi la Yehoshafati lilipopanda kule vitani, walifanya tu wao kukumalizia watu, walikuta watu wamechinjwa hapo chini. Nani alipiga? Ni Mungu mwenyewe amepigana baada ya kuinuliwa. Haleluya! Muinue Mungu hata kama unapitia vita, Bwana atapigana hiyo vita yako. Yaani wewe utakuwa kazi yako ni uchague nani adanje kabisa, nani abaki, umuombe rehema. Mungu atapigana vita yako. Usipigane, usishindane, usiinue mkono wako, muinue Mungu wako. Amen. Haleluya. Tunatembea zama ambazo watu wenye akili, you don't have the time to fight. Huna muda wa kupigana, huna muda wa kushindana. Na kusipia usiwe na muda wa kunungunika na kulalamika. Tumia muda wako wa maumivu kumuinua Yesu. Tumia muda wako wa majonzi kumuinua Yesu. Tumia muda wako wa upweke pale ambapo huna amani ya kujiassociate na mtu yoyote. Unatamani kufanya urafiki na huyu, unamuogopa, una mashaka, unatamani kufanya huo muda huo, hiyo isolation, fanya isolation na Mungu, jitenge na Mungu wako. Bwana atapigana vita yako. Hallelujah. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Wana wa Asafu wakaenda kuimba, wakarudi wakakuta vita imeisha, Bwana amepigana.